Kaunti ya Bungoma baada ya kurutu mmoja wa polisi kufariki. Kulingana na mzee Wycliffe Wafula ambaye ni babake marehemu Nicholas Wafula, mwanawe ambaye ni mwanafunzi wa NYS kule Kisumu alizimia baada ya kukimbia uwanjani. Hata hivyo, hali yake ilizidi kudhoofika na kisha baadaye akafariki. Katika kaunti ya Busia, familia moja kutoka kijiji cha Kamarinyang, kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia pia inaomboleza kifo cha mwana wao ambaye aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Amukura. Marehemu alizirai akiwa kwenye zoezi la kuchaguliwa kujiunga na kikosi cha polisi siku mbili zilizopita.
Kitini. Nikamwambia fanya kufanya hii miguu ukinyorosha ukinyorosha ili miguu ipate nguvu. Mtoto akafanya hivyo. Nikamwacha mtoto huyu akiwa kwa nafasi nzuri. Kwenda nyumbani asubuhi nikashtuka wakinipigia mtoto ameaga. Wakitangaza ya kwamba wanakuja kuchukua watoto. Mtoto anakimbia vizuri, anakuwa number 1. Na anapokuwa number 1, huyu mtoto watakakuwa tu waseme meno yake mbili imetoka. Yaani ni ishara ya kumtoa nje. Nauliza, huyu mtoto anaenda kuuma watu ama anaenda kushika bunduki jamani?
Wanakusaidia namna gani? Kwa maana tumesomesha watoto, tunafikisha kwa hiyo nafasi, alafu serikali ukipeleka watoto huko wakipata shida aina hiyo, serikali inakuwaje tu sasa. Sasa unapaki huna mbele huna nyuma. Na tuko na watoto watoko watoko, sasa tutapata nafuu namna gani kama sisi wazazi?
Huyu kijana Robert wakati alikimbia alianguka, so baada ya kuanguka akaleta kwa uwanja pale na gari ya mapolisi, wakapeleka hospitali.
Niliporudi akaishiwa na hewa, ambapo nilijaribu kumsaidia pia kama mtoto wa ndugu yangu, lakini alishindwa kabisa.
Kama madaktari wangekuwa hapo, pengine tungepata jawabu, wangesema pengine hii, pengine kijana anahitaji oxygen alikosa, ama anahitaji.
Robert alikuwa first born kwa hiyo nyumba. Sasa tujui tutafata wapi, tutafanya nini?
Alikuwa mtoto kama angejua angepatako kazi hiyo boma ingefanikiwa.
Tunasema makiwa kwa hizo familia, lakini huyo mama amekuwa na swali ambalo ni nyeti sana. Ameuliza kwa nini wanaangalia meno, kwani wanaenda kuuma watu viongozi wa polisi? Iwapo mmemsikia huyo mama, kilio chake natumai kimewafikia. Kama kuna kitu ambacho chaweza kufanywa, siangaliwe tu hasa mawili, si mengi sana. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.